Kampeni kwenye uchaguzi mdogo wa Wajir Magharibi umeingia siku ya mwisho huku matayarisho yakikamilika katika eneo bunge hilo. Wakuu wa usalama wamehakikishia wapiga kura kwamba usalama utakuwa umeimarishwa na idadi ya maafisa kwenye vituo vya kupigia kura kuongezwa maradufu. Mwanahabari wetu Feisal Abdularahman anaarifu moja kwa moja sasa kutoka eneo bunge hilo la Wajir Magharibi. Feisal, bila shaka wengi wanatumainia kwamba matayarisho yamekamilika. Lakini kuhusiana na masuala ya kampeni pia tueleze tu kwa kifupi zimeendeshwa vipi na mpaka kufikia sasa wapiga kura na vile vile wanasiasa wanaogombania kiti hicho wanatazamia nini watakapokuwa wanapiga kura, nafikiri siku ya Jumatano kama sikukosea.
Naam, shukran sana Nimrod. Uliosema tunakujia moja kwa moja kutoka eneo bunge la Magharibi, kaunti ya Wajir, ambapo shughuli za kampeni zimeingia siku yake ya mwisho, ambapo leo saa 12 kampeni za faragha, kampeni za nje ambazo zinafanywa zote zinasitishwa, huku saa 48 zikibaki wakati wa kupiga kura. Kumbuka siku ya Alhamisi ndiyo siku ya kupiga kura, saa 12 vituo vifunguliwe na saa 12 jioni vituo kufungwa. Tuliweza tu kuzungumza na wakuu wa usalama na waweze kutuambia kuwa usalama umeimarishwa vilivyo na maafisa kuongezwa maradufu kwenye vituo vya kupigia kura, huku akisema kuwa mahala ambapo wanaona kuwa kutakuwa na tatizo yote wamesema wamejiimarisha vilivyo ili kuhakikisha kuwa wapiga kura hawa wanaamka asubuhi kupiga kura yao kwa njia salama na mshindi kutangazwa kwa njia salama. Kumbuka tu ni kura ambapo wagombea sita wamejitosa, lakini kwa sasa wamebaki wawili baada ya mgombea wa chama cha ODM Mohamed Ilmi kujitoa na wengine ambao walikuwa wanawania katika viti tofauti katika eneo hilo kujitoa. Sasa umesalia tu na mgombea wa chama cha Jubilee na yule wa KANU Fresh Ibrahim Sheikh kuwania na kukutana katika debe siku hiyo ya Alhamisi. Tuliweza tu kuzungumza na wagombea hawa, wanasema wanatarajia na wanataka uchaguzi ulio na amani, uchaguzi uliostaarabika, huku wakiwarai siku ya mwisho wapiga kura wawapigie kura. Nimrod, tutaweza tu kulijuza watazamaji wetu jinsi mambo yatavyoenda, lakini tu kabla sijarudisha kwako, nitaweza tu kuzungumza na afisa mkuu mtendaji wa chama cha KANU Fresh Bafadhil, atuweze tuambie tu mgombea yake ameji tayarisha vipi? Karibu.
Asante sana Feisal. Candidate wa chama cha KANU Mheshimiwa Ibrahim Sheikh ambaye tuna imani thabit ndiye aliyekuwa mshindi katika uchaguzi wa 2017 kama ilivyozungumzwa na Mahakama Kuu ya Kenya, amejitayarisha kisawasawa. Chama cha KANU tumejipanga na tumekuwa katika ground ya Wajir West takriban leo miezi 17 tangu tuliponyang'anywa ushindi wetu katika uchaguzi mkuu wa 2017. Kitu cha kusikitisha kidogo ni kwamba eneo hili la Wajir West, wajua, ni eneo la wafugaji na kumekuwa na ukame mkubwa sana. Kwa hivyo watu wengi ambao wangepiga kura katika election ya Alhamisi wamehama na mifugo yao kwenda katika sehemu za Marsabit, wengine wameenda upande wa Isiolo. Kwa hivyo kutakuwa na watu wachache ambao watakosa haki yao ya kupiga kura kutokana na jambo ambalo it was beyond our control. Nimezungumza binafsi mimi leo, actually nilikuwa na Mheshimiwa Ahmed Kolosh aliyekuwa mbunge, na nikamwambia ukinishinda nitakupa mkono kwa niaba ya chama cha KANU, na nikikushinda nataraji vile vile utatoa mkono. Na kumekuwa na lugha ya reconciliation, na wajua Wajir West watu wamestaarabika, is the only constituency katika North Eastern Province ambao ni liberal. Wajir West tofauti na maeneo mengine ya North Eastern, hapa watu wakikupenda tandika ulale, na wakikuchukia ole wako na Mungu wako. Asante, shukran.
Naam, Nimrod, unavyosikia kuna baadhi za maeneo ambao umeathirika pakubwa na kiangazi, na kumbuka tu uchaguzi uliopita zaidi ya wapiga kura 22,000 wameweza kujitokezea kupiga kura, lakini baada ya kuzungumza na wandani wetu idadi itaweza kuenda chini na wanatarajia kuwa asilimia 50 hapo wataweza kujitokeza ili kupiga kura, maana wanasema watu wengi wameweza kuvuka boda kuelekea kaunti zingine na kurudi itakuwa tu ni taabu kwao. Kwako studioni tutaweza tu kulijuza yatakayojiri katika kaunti ya Wajir, hasa eneo bunge la Wajir Magharibi.
Nimrod.
Na Feisal, kabla sija kuruhusu kuondoka, tunajua juma lililopita ulikuwa umezungumzia masuala kuhusiana na madaktari wale wa Cuba kuondoka katika hospitali za umma kutokana na usalama wao, na huenda kwamba wagonjwa wataathirika, na sasa hivi inatarajiwa kwamba uchaguzi pia utakuwa unafanyika sasa, na wengine ambao pengine wanatazamiwa kuwa ni wapiga kura wako hospitalini wakisubiri huduma za matibabu aina aina, kwa kuwa wanakosa huduma hizi kwa kutokuwa kwa wataalam hawa kutoka Cuba, sijui athari zitakuwa zipi kuhusiana na masuala ya uchaguzi, mbali tu na kwamba ukame tayari utakuwa unaathiri idadi ya wale wanatazamiwa kupiga kura.
Naam, kweli Nimrod, nilikuwa nikifuatilia taarifa za madaktari hawa kutekwa nyara katika kaunti ya Mandera na madaktari wa Cuba ambao walikuwa na hudumu katika hospitali ya Wajir na Garissa kutolewa kwa ajili ya usalama wao. Kujuza tu kuna baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji huduma spesheli ambao madaktari hao walikuwa wakipeana, lakini kwa sasa huduma hizo zimesimama na wengi wanatarajiwa kusafiri hadi hospitali ya rufaa ya Garissa ambapo mbeleni walikuwa wakienda au hata Nairobi ili kutafuta huduma hiyo maalum, na wengi wameathirika pakubwa na ukosefu wa madaktari hawa spesheli katika kaunti ya Wajir na kaunti ya Garissa na vile vile kaunti ya Mandera. Bado nimezungumza tu na wandani wangu ambao wako Mandera, wazee wameingia bado tu wako nchi jirani ya Somalia kuendeza mazungumzo ili kuhakikisha kuwa madaktari hao watarudishwa kwa njia salama katika kaunti ya Mandera. Taarifa ambazo hatujathibitisha bado ni kwamba watu hao wameweza itisha pesa, tutajua ni idadi gani, lakini bado mazungumzo unaendelea na tutaweza kulifuatilia taarifa hii kwa kina, mbali na uchaguzi ambao utaendelea katika eneo bunge la Magharibi, kaunti ya Mandera. Nimrod.